Mambo vipi ndugu mtazamaji? Jina langu naitwa Bridget kutoka Tanzania, mkoa wa Arusha. Na natambua unajifunza Kiswahili, lakini je, umeshawahi kujua ama kufahamu asili ya Kiswahili? Ni wapi Kiswahili kinazungumziwa zaidi na ni wapi kinazungumzwa kwa usahihi zaidi? Na kama bado, basi nakusihi endelea kubaki katika chaneli yetu hii ya Language Crush Swahili, nikufahamishe ni wapi ambapo Kiswahili kinazungumziwa zaidi na asili ya Kiswahili. Basi tuanze na maana ya Kiswahili. Kiswahili ni nini? Kiswahili ni lugha ya Kibantu yenye mchanganyiko wa misamiati kutoka lugha ya Kiarabu na Kiingereza. Na hii lugha imetapakaa na kuzungumzwa zaidi katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Kiujumla ni kwamba tunasema Kiswahili ni lugha ya Afrika Mashariki na Kati kwa sababu Kiswahili ndio lugha pekee ambayo inazungumzwa zaidi na nchi nyingi zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia misamiati ya Kiarabu iliyoko katika lugha ya Kiswahili ni 30% na ile ya Kiingereza ni 10%. Na Kiswahili ni lugha ambayo ina utajiri wa vitendawili, methali, nahau, misemo, nyimbo na misamiati ya kutosha. Lakini pia nikukumbushe kwamba tulisema Kiswahili kinazungumzwa zaidi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Nikimaanisha kwamba Kiswahili kinazungumzwa Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda, Kenya na Tanzania. Lakini katika nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, Kiswahili kinatumika kama lugha rasmi. Na tukianza kwa upande wa Tanzania, Kiswahili ni lugha rasmi, lakini pia ni lugha mama. 95% ya Watanzania wanazungumza Kiswahili kwa ufasaha kabisa. Na ukija katika upande wa elimu, kuanzia ngazi ya chekechea mpaka ngazi ya darasa la 7, Kiswahili kinatumika mashuleni kama lugha ya kufundishia. Kulingana na matumizi makubwa ya lugha ya Kiswahili katika nchi ya Tanzania, imepelekea kuwa na wazungumzaji wengi zaidi na kuenea zaidi katika nchi ya Tanzania kuliko nchi zingine zote za Afrika Mashariki na Kati. Na hivyo basi Kiswahili kinazungumzwa zaidi na kwa ufasaha zaidi katika nchi ya Tanzania kuliko nchi zingine zote za Afrika Mashariki na Kati. Lakini katika upande wa Kenya, Kiswahili kinatumika kama lugha rasmi na lugha ya taifa sambamba na Kiingereza. Lakini katika upande wa elimu, kuanzia ngazi ya chekechea mpaka ngazi ya chuo kikuu, wanatumia lugha ya Kiingereza katika kufundishia mashuleni. Hivyo matumizi makubwa ya lugha ya Kiswahili katika nchi ya Kenya ni katika mawasiliano. Lakini ukija katika kipengele cha elimu, Kiswahili kinafundishwa mashuleni kama somo tu, na masomo mengine yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Na kulingana na ufinyo wa matumizi ya Kiswahili, imepelekea Kiswahili kuwa na wazungumzaji wachache ukilinganisha na nchi ya Tanzania. Kiujumla ni tunasema kwamba mfumo wa matumizi wa lugha ya Kiingereza katika nchi ya Kenya, hasa katika kitengo cha elimu, umeathiri sana ukuaji na ueneaji wa lugha ya Kiswahili nchini humo. Na ukija katika nchi ya Uganda, Kiingereza kinatumika kama lugha rasmi ya kwanza. Na baadaye miaka ya 2005 na kuendelea, serikali ya Uganda ilipitisha na kuamua kwamba Kiswahili kitumike kama lugha rasmi ya pili nchini humo. Lakini kulingana na ufinyo wa matumizi ya lugha ya Kiswahili, hakikuenea sana kama kilivyoenea Tanzania na Kenya. Hivyo basi Kiswahili katika nchi ya Uganda kinazungumzwa na watu wachache tu.
Kwa sababu ukiangalia katika mfumo wa elimu katika nchi ya Uganda, Kiswahili mashuleni kinafundishwa kama somo tu na masomo mengine yote yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Hivyo basi, kwa wale waliopata nafasi ya mwingiliano wa kibiashara na watu kutoka Tanzania ama watu kutoka Kenya, ndio ambao wanazungumza Kiswahili, ama wale waliopakana na nchi ya Tanzania ama nchi ya Kenya ndio ambao wanazungumza Kiswahili, na ni asilimia chache tu ya watu hao. Na Kiswahili kinachozungumzwa Uganda ni Kiswahili ambacho sio sanifu. Tunasema kwamba ni Kiswahili ambacho sio sanifu kwa sababu ni lugha tu ambayo inatumika kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano hasa katika upande wa biashara, lakini katika maisha yao ya kila siku ama mazungumzo yao ya kila siku sio lugha ambayo inatumika katika maisha ya kila siku. Na ukija katika hizi nchi za Afrika ya Kati kama vile Rwanda, Burundi na Kongo, Kiswahili kinazungumzwa kama lugha ya biashara ama lugha ya kazi, na kina wazungumzaji wachache sana ukilinganisha na hizi nchi zingine za Afrika Mashariki. Na hao wanaozungumza Kiswahili ni wale ambao wamepata nafasi ya muingiliano wa watu kutoka nchi za Afrika Mashariki. Na hivyo basi Kiswahili kinachotumika katika hizi nchi tatu ambayo ni Rwanda, Burundi na Kongo ni Kiswahili kisicho sanifu kwa sababu ni lugha inayotumika kwa lengo la mawasiliano hasa katika biashara. Na hivyo basi kwa kuhitimisha ni kwamba Kiswahili fasaha kinazungumzwa katika nchi ya Tanzania na Watanzania, na ni nchi pekee ambayo ina wazungumzaji wengi zaidi wa lugha ya Kiswahili ukilinganisha na nchi zingine zote za Afrika Mashariki na Kati, ikifuatiwa na nchi ya Kenya pamoja na Uganda. Wanasema Kiswahili kilizaliwa Tanzania visiwani, yaani Pemba na Unguja, na baadaye kilikulia Tanzania bara, na baadaye Kiswahili kilifia nchini Kenya na kuzikwa nchini Uganda. Na hivyo basi wanasema hiyo ndio imepelekea Tanzania kuwa na wazungumzaji wengi zaidi wa Kiswahili kuliko hizi nchi nyingine zote za Afrika Mashariki. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo, na nikukumbushe kwamba katika somo letu la leo tulikuwa tunazungumzia maana ya Kiswahili, asili ya Kiswahili, wapi Kiswahili kinazungumzika zaidi na kwa ufasaha zaidi, na wapi Kiswahili kina wazungumzaji wachache na kinaongelewa kwa uchache zaidi. Hivyo basi usikose kuungana nasi tena katika kipindi chetu kijacho ili tujifunze Kiswahili pamoja. Na kama umevutiwa na video yangu ya leo, usisahau kucomment, kusubscribe na kulike katika video yangu. Na kama una mawazo ya nini tuzungumzie kipindi kijacho ama una hadithi nzuri ya kuvutia, tafadhali niambie hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Kwa heri, tuonane kipindi kijacho, tujifunze Kiswahili pamoja.